Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nichukue nafasi hii kusema asante mbele za Mungu kwa neema kubwa ambayo ameitoa kwangu, maana kuonekana mbele ya taifa la Mungu ni neema kutoka kwa Mungu. Pia nasema asante kwa Mungu kwa kunifanya kuwa chombo cha kutangaza hekima yake. Mungu asifiwe sana. Nasema asante kwa uongozi wa Jerusalem ambao wameona ni vema siku hii ya leo nisimame mahali hapa ili kwamba niweze kumwakilisha Mungu wetu. Asifiwe sana.
Amen.
Kama vile jinsi mlivyotukaribisha, kwa wale ambao walikuwa bado hawajanijua vizuri, kwa majina naitwa ni Daudi Fiston Shadrack. Nina mke ni huyo hapo ambaye anaangalia angalia hapo, ndo mke wangu huyo hapo. Nampenda sana. Nampenda sana sababu ananifaa katika hizi huduma. Sababu kuna wengine ambao wameoa na wale wake wakakuwa vizuizo vya kutokufanya huduma za Mungu. Lakini mimi ananihimiza sana.
Amen.
Na wewe kijana unanisikia, angalia sana na uoe yule atakayekusaidia katika huduma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, tutaimba kadogo ndio niendelee. Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli. Haleluya, Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli. Haleluya, Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli. Mtu mubaya aliwatesa. Haleluya, Amen, amen.
Amen. Amen.
Mwimbaji iko anasema hivi, aseme Farao ni mtu mubaya, aliwatesa wana wa Israeli. Na leo umwambie Farao, saa yako imekwisha, muda wa Farao umekwisha. Amen, amen.
Amena.
Yawezekana kuna yale ambayo yanakusumbua katika maisha yako, leo uyaambie fini. Leo yaambie leo hautabaki, umekwisha.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amena.
Mwambie matatizo weye leo, matatizo umekwisha, matatizo leo hautaendelea tena.
Amena.
Nitasonga mbele kwa huduma. Bwana Yesu sana.
Amena.
Ya kwa haraka sana tusome katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wake wa 13 hadi 14. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Musa akamwambia Mungu, Tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, ni wajibu nini? Kutoka sura ya 3 13 hadi 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwanafunzi mzuri ndo hivyo. Amen. 14 nasema hivi, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Amen. Haleluya. Mama umenibariki sana, ambaye amesema Kutoka sura ngapi? Sababu gani? Iko ole sana kuona mtu aingie kanisani aende kwa anajiuliza wamesoma wapi, lakini ni vizuri kutekeleza. Na kanisani humu tunapokusanyika tuko katika hali ya wanafunzi kujifunza neno la Mungu ili kwamba tumuelewe Mungu ni nani, ili kana kwamba tujue lile ambalo tutakalolifanya katika maisha. Sasa hapa ambako tumekwenda kusomewa ni habari za wana wa Israeli. Amen, amen. Mungu iko na mission na Musa. Sasa huyu Musa, Biblia iko inasemekana kwamba maisha yake alikomalia kwa Farao. Na huyu Farao alikuwa ni mfalme wa Misri. Musa alikuwa anajua mfalme namna gani jinsi anavyolindwa vizuri sana. Mungu akamuita. Ukianza ile verse yake ya kwanza, ukianza verse yake ya kwanza, hii sura ya 3, utaona kwamba Musa alikuwa anachunga kundi la kondoo la baba yake Mungu ambaye ni Yetro. Huyu Yetro alikuwa ni kuhani wa Midiani. Biblia inasemekana kwamba akaongoza lile kundi la kondoo akapita kwenye jangwa mpaka akafika kwenye mlima ambao unaoitwa mlima wa Bwana. Huo mlima wa Bwana alipofika hapo, Biblia inasema kana kwamba akaona kijiti ambacho kiko kinawaka moto lakini hakiteketei. Akasema nitageuka ili kwamba niyaone maajabu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alisema nitageuka ili kwamba niyatizame, ili kwamba niyaone haya maajabu, kwa sababu ni maajabu sana kuona moto iko inawaka sana, lakini hii kijiti haiko nateketea, hailunguli. Iko kwa mfano jinsi niko hapa, muone niko ninawaka moto lakini siko nalungula, manguo zilungula, si ni maajabu?
Ajabu sana.
Musa akasema nitageuka ili kwamba niyatazame maajabu haya. Bwana Yesu sana.
Amen.
Katika maisha yako unapoona jambo ambalo si la kawaida katika maisha yako, angalia. Bwana Yesu sana. Hili jambo likoje? Jifunze hili jambo limekujaje na linaelekea nini, linamaanisha nini katika maisha yako. Bwana Yesu sana.
Amen.
Musa akasema nitageuka Ili kwamba niyatizame makuu haya. Alipogeuka, Biblia inasemekana kwamba Mungu alipoona kwamba amegeuka, Mungu akamwambia, E Musa, vua viatu vyako, maana nchi hii unayoikanyaga, unayoikalia ni nchi takatifu. Musa akavua viatu, akaanguka chini, akasujudu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Unajua Mungu hakuongea na Musa kabla ya Musa kugeuka. Mungu alitizama wakati Musa alipogeuka, hapo ndipo akaongea jambo. Amen, amen.
Amen.
Musa alipogeuka, Mungu ndo akafungua kinywa akasema, Musa, vua viatu. Kwa hiyo nakuomba wewe unayenisikia siku ya leo, katika maisha yako, ili kwamba uweze kusikia sauti ya Mungu, ili kwamba uweze kuongea na Mungu, kubali kupiga hatua ya kugeuka. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kubali kupiga hatua ya kugeuka. Hapo ndipo utaweza kusikia sauti ya Mungu. Mungu ataona kwamba huyu mtu yuko tayari sasa, sababu amenigeukia, kunitizama, kunisikiliza. Nani fahamu zake zote zinanielekea sasa. Kwa hiyo ninapaswa niongee na yeye. Unapogeuka, sikia, Mungu hakuanza kuongea na yeye hata kama aligeuka vile pale pale. Alimwambia tu, alishaona ashageuka. Jambo la kwanza alimwambia, vua viatu. Vua viatu. Mko mnasikia pale? Aligeuka, kisha Mungu akamwambia vua viatu. Ina maana nini katika maisha yako? Yawezekana umemgeukia Mungu. Sasa jambo ambalo linalokubakilia, vua viatu. Viatu hapa ambavyo Musa alivyovivua ni picha ya dhambi, ni picha ya ni hali ya kutengeneza. Amen, amen.
Amen.
Musa alitengeneza, alivua viatu akatupa kule, ndio Mungu akaanza kuongea na yeye, akaanza kumwambia lile ambalo analokusudia kumwambia. Bwana Yesu sana. Ndio akaanza kumwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimeyaona mateso yao, na sasa nataka nende kuwakomboa. Bwana Yesu sana. Na ujue kwamba wewe Musa ndo utaenda. Haleluya. Niwaambie jambo fulani. Kila mara Mungu anapotaka kutenda jambo, anahitaji mtu ambaye atakayemtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo ambalo Mungu atakalolifanya inawezekana katika maisha ya mwanadamu mwingine, anatuma mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati yeye mwenyewe anatenda bila mtu kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Musa, wewe ndio utaenda. Musa aliposikia, Musa alianza kuinua visababu vya kutaka kana kwamba asiende. Sijui kama nasikia. Musa alianza kuinua visababu. Mie Musa ndio niende. Ai, vitakuwa kuwaje? Amen, amen. Sasa katika hiyo visababu aliinua visababu vitano. Aliinua visababu vitano. Ni kama vile Wakristo wa leo, watu wa leo wameitwa na Mungu. Mungu amewapatia kazi za kufanya, lakini wako wanainua visababu ili kwamba wasifanye ile kazi ambayo Mungu amekwenda kuwaitia. Musa aliinua visababu hivi vitano. Kisababu cha kwanza alianza kusema, mimi ni nani ili kwamba niende kule kwa Farao? Ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili alisema hivi, sasa nitakapofika kule kwa wana wa Israeli, ndio tumesoma sasa, niwaambie Mungu wa baba zenu amenituma kwenu. Huh? Sasa bakiniuliza huyo Mungu jina lake nani, niwajibu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaongea jina lako nani? Mungu wewe unayenituma kwa wana wa Israeli, jina lako nani? Hicho ndio kisababu tutaongea. Tukipataka muda tutaongea kwa vingine vile yenyewe vitakuwa vimebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno mimi ni nani? Mimi ni nani ni hali ya kujitafsiri.
Jina lako na nani? Jina ndilo ambalo linalomtambulisha mtu. Wakikuja wakiita Daudi, mwenye ataitika si ni mimi? Ni utambulisho, linanitambulisha mimi. Wakiona Daudi, wakisema Daudi, mimi ndo nitaitika. Wakiita Rachel, Rachel ndio mwenye taitika, kwa sababu jina ndo linamtambulisha mtu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana ninasema tena hivi, kwa wamama au kwa wazazi, katika hali ya kupanga watoto majina, iweni makini. Usipange mtoto jina lake machozi, mateso, masumbuko. Jua kwamba jina linamfuata mtu. Ninasikika?
Ndio.
Ninaeleweka?
Ndio.
Jina linamfuataka mtu. Kuna mtu mwenyewe anaitwa jina machozi na maisha yake ni machozi nene, ni kulialia tu. Kuna mwingine masumbuko, na ndio vile vile tu, kila siku ni masumbuko. Unajua, mimi baba yangu mdogo jina lake ni Korotwa. Mpaka wakati tulikuwa tukigonjwa mafua tunasikia haya kukaa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikia baba yangu, mie baba yangu mdogo mdogo, haikuwa aseme wa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Jina lake lilikuwa ni jina ambalo liko jinsi liko, sababu wazazi wamelipanga, wana maana ya kulipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu unajua watu wa zamani walikuwa wanapanga watoto majina sababu na tukio ambalo wamelipitia. Wanapanga tu jina, wanafikiria ile jina litakuwa tu vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wazazi katika hali ya kupanga watoto majina, panga jina ambalo lina maana fulani ambayo itakayomsaidia yule mtoto katika maisha hii.
Amena.
Musa akamuuliza Mungu, sasa nitakapotoka hapa niende kule kwa wana wa Israeli, niwaambie Mungu wa baba zenu amenituma kwenu. Wakiniuliza huyo Mungu jina lake nani, niwajibu jina gani? Mungu akamwambia Musa, watakapokuambia au watakapokuuliza huyo Mungu jina lake nani, uambie mimi niko ambaye niko. Hilo ndio jina la Mungu. Mimi niko ambaye niko, amenituma kwenu. Mimi niko ambaye niko inamaanisha nini? Ina maana katika matatizo wanayoyapitia Mungu yuko pamoja nao, na yale ambayo yatakayotokea huko mbele yuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Jina lako nani? Mimi napenda sana watu ambao walioitwa na Mungu katika nyakati zile za zamani. Walikuwa na muda wa kumuuliza Mungu lile la kufanya. Si kana kwamba kama siku hizi mtu yuko anaitwa tu na Mungu na pale pale anakimbia, anasikia tu, nasikia mwito na waka, anakamata ngoma njoo huyo puruku puruku puruku, nafungula kanisa. Hajui ataanza wapi na ataishia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, naanza chumba ya maombi, hajui ataanzia wapi na atamalizia wapi. Mission ndio ulisikia sauti ya Mungu. Mungu amekwambia utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo iko naleta tatizo sana katika makanisa. Unajua, kama mtu ameitwa na Mungu kweli, na huyo mtu hakumuuliza Mungu, sasa umeniita niingie katika kazi zako, nitafanya huduma gani au kazi gani? Huyo mtu ndio atakutanisha katika huduma, ndio kuleta vita kwa wengine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
Ndio kutanisha kugonganisha watu mavichwa mkanisa. Kwenye kusanyiko, yeye huyu na huyu, yeye aone, apende aone kwenye kuko amani, anaenda tu ni kuchonganisha. Akiona mtu anatumika kazi za Mungu na Mungu amempatia kibali, yeye anasikia moyo na uma. Anatafuta tu nafasi tu ya kusema kana kwamba amkoseshe amani ili kwamba zile huduma zisifanikiwe. Lakini ikiwa umeitwa na Mungu, Mungu akakuita akakwambia unifuate kama vile jinsi alivyowaita wa mitume, akawaambia munifuate, aliwapatia na misio. Amen.
Amena.
Aliwapatia na misio. Nitakiwa Asiendeende tu na huku hajui kenye anaenda kufanya kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ilikuwa ni kisababu kenye kwa nainua ili kana kwamba aweze kukimbia wito wa Mungu, lakini ilikuwa ni vizuri kuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuuliza ni vizuri ili kwamba ujue utafanya nini. Yawezekana umeitwa katika hali ya upashaji wa habari njema, uko mwinjilisti, lakini uko unapigania ukuwe mwalimu wa kanisa. Juu ya nini? Haujui umeitwa ili kuja kufanya nini? Mwalimu wa kanisa yuko pale, wewe mwinjilisti unaanza piganisha mwalimu kwa nafasi. Sababu gani? Uliitwa, haukuuliza nitaenda fanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua na kwamba kila mtu ambaye Mungu amemuita amempatia na eneo la kutumikia. Sitaongea kwa ajili ya eneo, hiyo nyingine somo. Amen, amen. Amempatia na eneo la kutumikia ili kwamba kusudi lake litimie. Musa akamwambia Mungu, jina lako nani? Mungu anapenda sana tumjue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda tumjue kwa kina kikubwa, tumjue kwa zaidi, sababu unapomjua Mungu hakuna jambo ambalo litakalo kusumbua katika maisha. Sababu gani? Ukijua kwamba Mungu ni mkuu kuliko yote, jaribu linapotokea hutalipimanisha na wewe, utalipimanisha na Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalipimanisha na Mungu unayekuwa naye. Shida yote inapokuja, yawezekana vita katika huduma, yawezekana kuna hali ambayo haisiyokuwa ya sawa, hutaipimanisha na maisha yako, utaipimanisha na Mungu aliyekuita, anayekaa ndani mwako. Na unapoona ule ukuu wa Mungu na ile jaribu litakimbia tu. Shida ni kwamba jaribu linapotokea unalipimanisha na wewe. Na nitavitoka. Utavitoka, utaviachia nani? Inakuwa kisababu, oh hapana, mchungaji alinikwaza. Oh hapana, nani mama kiongozi alinikwaza. Hapana, shemasi alinikwaza. Oh hapana, mwimbaji mwenzangu amenikwaza na viacha. Kama umeitwa na Mungu, Mungu haiko wa sababu. Mungu hajali eti huyu amekwaruza huyu eti wewe uache huduma. Mungu haiko wa sababu. Ukishuka hapo kwenye sura yake ya 4 utaona kwamba kwa sababu ya visababu ambavyo Musa alivyoviinua, mpaka ilifika kipindi Musa anaingiza mkono ukiwa kutosha hivi, mkono tena kuwa na ukoma. Kaanza kulalamika, binakuwa hai. Mungu akamwambia tena, akamwambia bukaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ilikuwa tunaonyesha kwamba ile ilikuwa ishakuwa ni hasira kwa sababu ya ile visababu ambavyo alikuwa anaviinua. Ukiinua visababu kwa ajili ya kutaka na kwamba usimtumikie Mungu, Mungu atawakwa na hasira, atakuadhibu. Na sio vizuri uadhibiwe na Mungu. Fimbo ya Mungu inaumaka. Inaumaka. Mimi siaionjaka. Ila tumeshuhudia baadhi ya watu, watoto wameisha kwa sababu ya kukataa tufanye venye Mungu amewaambia. Tumeshuhudia hao watu wanakuya kwenda kwa kazi za Mungu, watoto walishaisha, walishakufa wote, ndio anakimbia. Sasa bali aende mapema, yeye anashindwa, anakuya aenda tayari Mungu alishasirika. Na kuna wengine walienda mkazi, walikuwa wako wazima, lakini walikienda besha kwa vilema. Kwa juu ya nini? Ya kukatala tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tuko kwenye chumba ya maombi, tuko tunaomba. Mungu akaambia dada mmoja kwa dhamiri, nyaraka hii uandike. Akakatala. Hiyo siku niliona miujiza. Dada macho, hii macho yake hii bilitoka nje, kutoka nje, binatoka nje. Hivi vya ndani hivi vinatoka nje. Na tulikuwa tuko wabiana watatu na huyo dada mmoja tu. Tunatembelea chumba fulani kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatembelea ile chumba. Ninaanza lia. Mie sasa mimi mwenyewe nileta wenzangu huku. Mzazi wa huyu pia ataniambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Ya kukatala. Tulipiga magoti watu kaomba huruma we. Bi macho tena. Kumbe ulu lukitulu. Kumbe luko la Shimo lumoya lwa hatari huku. Ke tuliomba Mungu we, vile viwatu tena vikarudi. Tukasema fimbo ya Mungu ni mbaya, usisubirie. Hapana kuleta visababu kwa kazi za Mungu. Fanya ile ambalo Mungu amekwambia kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu Mungu kama iko na hitaji mtu amfanyizie huduma, kama ni ya uimbaji hapa kwenye Jerusalem, wewe ukikatala uko na matatizo. Kuna matatizo yenye yako wewe. Atakugusa hako. Kama akugusi yako atakugusa mtumbo yako. Na unaposikia Mungu anasema nitakugusa kwa tumbo, kwa attention, watoto huko hawana bahati. Mungu akisema nitakugusa kwa tumbo, huku nyuma huku hakuna watu huku. Kuweni makini sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu anapokuita ili kwamba umfanyizie kazi, hapana kuinua visababu. Hapendaki visababu. Musa alianza kuinua hivyo visababu. Sasa jina lako nani? Katika maisha yetu Mungu anapenda sana tumjue sana. Na katika hali ya kumjua, hapo ndipo tutatembea naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimjua mchungaji jinsi alivyo, hapo nitaishi naye vizuri. Nitakuwa nimejua anapenda hivi. Si nitatembea jinsi anapenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio jinsi Mungu anapenda hivyo. Ndio jinsi Mungu anapenda hivyo. Na ndio maana ukiona wakina wa Petro wakati walipokutana na Yesu, Yesu Kristo aliwaita Petro na Andrea, mnifuate. Wakamfuata. Walikuwa wavuvi wa nini? Wa samaki. Si vile bayama?
Ndio.
Kisha aliwaambia munifuate. Na kuachia hapo hapo aliwapatia na lile la kufanya. Aliwaambia munifuate mie. Sababu mko mnavua samaki huku. Hizi samaki zenyewe mko mnavua hazitakuwa tena samaki, lakini itawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kuwatoa katika ufalme wa giza na kuwaingiza katika ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokuita anakupatia la kufanya. Mimi nakatalaka maisha, hakuna Mkristo wa kuingia na kutoka. Sisi sote tumeitwa na tuna kazi la kufanya. Ikiwa uko Mkristo, yawezekana uko Mkristo, hauko pastor, hauko mwinjilisti, hauko mwimbaji, lakini unaingia tu kanisa. Kuko kazi unafanya. Matendo yako kule yako yanatangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yako kule yanatangaza Injili. Shida Wakristo wa leo iko tofauti sana kuwatofautisha na watu wa giza, watu wenyewe hawajaokoka. Ndio maana Paulo yuko anaambia watu wa Korinto, msifungwe nira pamoja nao wasioamini. Pana ulinganifu gani kati ya watu wasioamini na wale walioamini? Tokeni kati yao mkatengwe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu ameitwa, amegeuka, ndio alishaona makuu ya Mungu, amegeuka, lakini kuvua viatu hajavua. Nakwambia leo, yawezekana ni kiatu cha uchawi, hajavua. Haiko kiatu yako hiyo, hiyo ni oversize. Yawezekana ni kiatu ya masengenyo, vua. Haiko kiatu yako ile, ile ni oversize. Yawezekana ni kiatu ya usharati, hiyo haiko yako, vua. Hiyo ni oversize. Yawezekana ni kiatu ya kusema bongo, hiyo haiko yako, ni oversize, vua. Tupambane, fanya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda tumjue, na unapomjua utakuwa na nguvu sana. Amen, amen. Unajua, ukisoma katika kitabu cha Danieli sura yake ya 6, ukianza mstari wake wa kwanza unashuka, Mfalme Dario aliinua watu 120, na mwale wa 120 akachukua pia na Danieli akamweka mwatatu wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati aliweka pale, huyu Danieli alikuwa na roho nzuri, alikuwa na roho nzuri sana. Mungu akapendezwa naye zaidi, na katika ile kupendezwa naye zaidi, wale wenzake wakaanza kumsikilia nini? Wivu. Wakasikia vibaya kuona kwamba yeye ndio mwenyewe anasikiliwa zaidi.
Wakasikia vibaya. Katika hali ya kusikia vibaya, wakafanya tufanye njama yote ili kwamba tumkoroganishe na nani? Na mfalme Dario. Wakasema tutafute kitu ambacho tutakachokifanya kienye hatatambuka, kienye atakosea tu. Wakaangalia, wakaangalia, wakakosa hata jambo moja ambalo watakalomshtaki yako mbele ya mfalme. Wakasema kumbe tuweke sheria juu ya nani? Juu ya Mungu wake. Bwana Yesu sana. Tuweke sheria juu ya nani? Juu ya Mungu wake. Wakasema, wakaenda mbele za mfalme, wakasema, mfalme, pasiwe mtu ambaye atakayemwabudu Mungu mwingine ila wewe tu, na hiyo jambo uliweke muhuri. Mfalme Dario akaitika. Lakini huku mfalme kwa jinsi nikifuata ile Biblia pale, ile maandiko pale, iko inaonyesha kwa mfalme alikuwa anajua tu kama huyu mtu hataitika. Amen, amen. Sababu hawezi itika kumkoroganisha na Mungu. Sababu anamjua Mungu wake kwamba ni Mungu anayetenda miujiza, ni Mungu ambaye ana uwezo, ni Mungu wa milele, iko juu ya miungu yote. Mfalme Dario, Biblia inasema kana kwamba akatia neno muhuri. Alipolitia muhuri, akapiga ile habari akaiweka wazi rasmi kwa watu kwamba pasiwe hata mmoja. Biblia inasema Danieli aliposikia hivyo, tena walikuwa wametia muda wa masiku 30 bila. Danieli akasema, niache kumwabudu Mungu ambaye namjua ni Mungu wa mbinguni, Mungu aliyeniumba? Hapana. Akaingia katika nyumba yake, akafungua madirisha yanayoelekea Yerusalemu, akaanza kumuomba Mungu mara tatu kwa siku. Ikiwa alikuwa anaomba mara moja, aliongeza. Kama alikuwa anaomba mara pili, aliongeza, alifikisha mara tatu. Wakati waliposikia, wakaenda kumshitaki kwa mfano, ule mtu mbona amegeuka, amekataa amri yako, si ni rafiki yako, amekataa. Mfalme Dario akasema kwa sababu amekataa na sheria imewekwa, kwa hiyo atupwe katika tundu la simba. Wakamshika Danieli wakampeleka kwenye tundu la simba, lakini huku mfalme iko nasema, Danieli, Mungu wako atakuokoa. Bwana Yesu ni sana. Danieli walimtupa katika ile tundu la simba, wakachukua na lijiwe wakaweka juu, lakini muda wa siku zote wa ile siku alikala mule, zile simba hazikumuuma. Bwana Yesu ni sana. Bwana Yesu ni sana.
Amena.
Zile simba hazikumuuma, na simba zilikuwa na njala. Biblia inasema kana kwamba wakati mfalme alipoona kana kwamba siku inafika, waende waangalie sasa kwamba alishaisha hivi. Alipoenda akaita, Danieli, Danieli, kama Mungu wako amekuokoa. Danieli akajibu, Mungu ameshusha malaika wake, nilikuwa naye humo, niko salama. Bwana Yesu ni sana. Niko salama. Niko salama. Niko salama. Niko salama. Biblia inasema kwamba mfalme Dario akakamata wale watu nao akawachukua bao na familia zao, maana kuanzia kama ni mimi na mke wangu na watoto yangu na wengine na wake yao na watoto yao, bote watatupiwa mle mwele tundu. Danieli washamtosha. Biblia inasema kwamba zile simba ziliwakamatia yulu yulu, hawakufika hata huko chini, walifika huko chini kwa mifupa huko ndio ziliweza kuwamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kusema nini? Ukimjua Mungu kwamba anakufanyizia kamiujiza, endelea kufanya mapenzi yake. Usitishwe na mtu. Mtu asikubabaishe katika kazi za Mungu. Tumikia Mungu aliyekuita kwa ile huduma aliyekuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapokutilia vikwazo, hivyo vikwazo vitawageukia wao. Kumbuka kwa Danieli, wale watu ambao waliomtilia vikwazo ili kana kwamba aweze kuangamizwa, ili kana kwamba aweze kuuawa na zile simba, lakini hakukufa. Wale watu ndio walitupwa mule na zile simba zikawararua wao na jamaa zao. Wanaokupangia kwamba utakufa, hautakufa, lakini utaishi na utazidi kuyatangaza makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo kubwa la kujisifu kwalo, Usijisifu. Tusome kitabu cha Yeremia. Yeremia 9:23. Usikie jambo ambalo utakalokuwa unajisifu kwalo. Amen, amen. Mtu asijisifu kwa sababu amezala sana watoto. Bwana Yesu ndiye sana. Hapana. Au mtu asijisifu kwa sababu yuko na akili ya mingi. Hapana. Mtu asijisifu kwa sababu yuko na pesa sana. Mtu asijisifu kwa sababu yeye ni mrefu. Hapana. Mtu asijisifu kwa sababu yeye ni mfupi. Hapana. Mtu asijisifu kwa sababu yeye ni mnene. Hapana. Mtu asijisifu kwa sababu yeye ni mwembamba. Lakini ajisifu kwa jambo hili moja. Nataka nilisome hapa. Yeremia sura yake ya 9 na mstari wake wa 23. Inasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii. Mwenye hekima, tajiri, mtu mwenye nguvu sana, nguvu zisikutumane unajisifu. Lakini ikiwa utajisifu, ujisifu juu ya hili jambo. Sikia hasa. Na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kwamba mimi ni Bwana nitendaye wema. Bwana Yesu sana. Ikiwa katika maisha yako ungali na hali ya kujisifu, yawezekana kwa ajili ya kuzaa au kwa ajili ya pesa au kwa ajili ya hali iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, unajidanganya. Ujisifu ikiwa unamjua Mungu. Bwana Yesu sana. Usijisifu kwa ajili ya pesa, hapana. Kuna wengine wanajisifu kwa ajili ya uchawi. Bongo yako, uchawi ni kitu bure. Jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Uchawi si kitu. Pesa nyingi si kitu. Kuwa na nguvu sana ya kunyangula hata gari na mkono mmoja haiko kitu. Jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Hiyo ndo sifa ambayo Daudi leo anayo. Amen, amen. Na wana wa Jerusalem, hilo ndo jambo tutakalojisifia. Tujisifu kwa sababu tunamjua nani? Tunamjua Mungu. Jina la Mungu tunalijua. Tunajua Mungu ni Baba, ni Mwokozi, ni tumaini, ni tegemeo letu, ni mtetezi. Haleluya.
Amen.
Kwenye matatizo yetu yuko. Biblia inasema kana kwamba awaambie mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Ina maana ninapopatwa na matatizo leo Mungu yuko na mimi, hataniacha. Bwana Yesu sana.
Amen.
Unajua mke wangu anaweza kaniacha, watoto wako wanaweza wakakuacha, mume wako anaweza akakuacha, lakini mimi niko ambaye niko hawezi kuacha, ambaye ni Mungu mzima. Hata kwenye kaburi mtakuwa naye. Bwana Yesu ni sana.
Amen.
Hata kwenye kaburi mtakuwa naye. Atakuwa yuko pamoja na wewe ikiwa umemtumikia katika haki na kweli. Mungu atubariki. Amen. Yawezekana katika maisha yako Mungu amekuita na akakwambia unifuate na akakupatia ile la kufanya kwa ajili ya kazi zake, lakini uko naangalia, unaweka visababu mbele. Mungu, mie nitaenda tumika hasa, mbona sina hiki? Bwana Yesu sana. Mbona kazi humu mwa hii nchi iko inafunga watu sana, nikienda tumika kule hata roho na akili vimtumikie. Roho na akili na huku Mungu anakuambia ukimtumikia. Bwana Yesu sana. Yawezekana katika hali hiyo, simama tuombe Mungu ili kwamba kutie nguvu, usimame mara moja kwa kazi zake, uyafanye mapenzi yake. Ikiwa unajua Mungu amekuita katika huduma fulani, Yawezekana ya uimbaji. Na kuna watu wengine ambao ni waimbaji, unawaona wanasimama wanaimba, lakini hawajaitikia kiukweli kweli kama jinsi Mungu anavyotaka kwamba watumike. Lakini wanakuja wanaimba, ndio tunawaona wanaimba kabisa, wanaimba, lakini hawajafika. Iko na kuya leo, kesho hatakuya. Hii wiki anaonekana kwa kazi za Mungu, wiki kesho hataonekana tena kwa kazi za Mungu. Hana kazi, ndio hii nchi ni ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nchi ni ya kazi. Yawezekana hana kazi ya kutumika siku ya Jumapili, lakini anashinda kiko kwa kitanda na lala. Iko ole kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine vyenye utajifungia katika maisha yako. Utakuwa Yona wa maisha yako. Utakuwa Yona wa familia yako. Amen. Simama tuombe Mungu ili kwamba Mungu akutie tena nguvu, uimarike tena katika kazi zake. Ikawa siku kubwa kwangu aliponiokoa Yesu, e roho yangu umusifu Mwokozi wako Yesu Kristo. Siku siku kuu, siku aliponi oko na kwa neema, na kwa neema na upe akaondoa, akaondoa dhambi za imba siku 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 kuu aliponi oko yena kwa neema, na kwa neema na upe akaondoa, akaondoa dhambi siku siku, imba siku siku aliponi yena kwa neema, na kwa neema na upe akaondoa, akaondoa dhambi za imba siku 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 aliponi okoa Yesu. Karibu mchungaji, ili kwamba tuweke hao watu katika vitanga vya Mungu, tumwambie Mungu awaondolee hii hali ya visababu, wayafanye mapenzi yake. Bwana Yesu aliye sana. Yawezekana umekaa ungana jiuliza, nikisimama wataona kwamba na mimi naweka visababu. Usiweke haya. Usiweke haya. Kuna baraka zingine zenye hautaziona katika maisha yako. Mungu amekwambia atakubariki. Ndiyo, atakubariki, lakini ukiyafanya mapenzi yake. Kama hauyafanyi, utaanza sema kwamba Mungu ni mwongo. Mungu hajasema kauo uongo. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu aliye sana. Karibu mchungaji.
Mungu Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, tunasema asante kwa siku ya leo, kwa sababu tumekutana na sauti yako, we peke yako ukiwa ndani ya mtumishi wako.
Mungu wetu, Mungu uliyetupenda, Mungu uliyetuita. Haleluya. Asante. Asante. Asante.
Makusudi mazima uliweka ndani yake, umemtuma kama nabii na amekuja na ujumbe kutoka kwako.
Asante. Haleluya.
Neno lako ni nzima, neno lako ni lenye nguvu, neno Lako lina uwezo wa kubadili. Kwa hiyo Baba, tunasema asante. Kwa baada ya kusikia neno hili kwa masikio yetu ya miili na roho, kanisa lako limejitambua mahali ambapo limeguswa. Neno hili limewaambia, simameni na mujiangalie jinsi mulivyo. Mimi Mungu nimewaweka katika huduma. Mimi Mungu nimewaita. Mimi Mungu nimewatuma, lakini hamkutenda mapenzi yangu. Wamejitambua kwamba Mungu wametenda kinyume na mapenzi yako. Ndio maana wanasimama mbele zako, wanakuomba msamaha. Uwasamehe Mungu, tunawaombea wahurumie, kwa sababu hawakujua yale walioyatenda. Kwa hiyo kutana nao tena upya, uwabadili. Wanataka kugeuka na wanataka kuvua viatu na wanataka kusimama mahali pale patakatifu.
Hallelujah. Hallelujah. Unastahili.
Warudi katika huduma, watende kazi yako.
Unastahili.
Kwa hiyo Mungu utazidi kuwa pamoja nao. Tunawainua, waweke nguvu, Roho yako Mtakatifu ajae ndani yao. Wanakuja kukutukuza Baba, mioyo yao inakuja mbele yako. Watazame kwa macho ya huruma, wawezeshe tena, wape nguvu mara mbili. Wanakubali wito, wanataka waendelee kwa kazi zako, wanataka wakutumikie, wanataka uwatume, watakwenda. Mungu na utembee pamoja nao siku zote za maisha yao. Uwavike nguvu Baba, wawezeshe wale ambao wanakuwa katika baridi, uwape tena joto ya kutoka mbinguni. Waliorudi nyuma washike mkono, waende mbele. Wanaokuwa katika usingizi waamshe, waendelee na kazi zako Baba. Wanakubali mwito wako Mungu, aondosha masababu ya maisha yao, warahisishie maisha Mungu, wape muda ambao shetani amewapokonya, wape nafasi ambao shetani amewanyang'anya, warudi tena mbele zako siku zote. Wawezeshe Mungu kanisa lako, tunaliombea nguvu, tunaomba Baba uamsho, tunaomba tena neema yako izidi kuwa na huduma yako ipate kuendelea. Tunasema asante kwa yote, tunaamini kwamba umekwisha kuwaosha na kuwatakasa, wanakuwa safi mbele zako, wanakubali kutumwa Baba. Sasa watume watende kazi zako kwa bidii, kwa kuwa neno lako linasema musimame imara, musitikisike, lakini wao wametikisika. Ila Mungu usiwahesabie tena makosa hayo. Leta ile shauku, leta ile nia, ili waweze kujitoa kwa kazi yako tena upya kwa utukufu wako. Na wale ambao walikuwa wakisitasita wasukume katika huduma hii. Wale ambao hawajabatizwa wabatizwe, wale ambao hawajaamini waamini, waongezee imani, kwa sababu wewe Mungu unaongeza imani. Tunasema asante kwa neno lako Mungu na kwa mtumishi wako ambaye umemtuma, uendelee kumbariki na kueneza mahali pale alipotoa, uendelee kumtengeneza upya na kumjaza tena Mungu, ili yale ambayo alibaki yale tuweze kuyafaidika katika kanisa lako. Tunasema asante Mungu kwa kuwa umekwisha kutenda yote kwa utukufu wako. Tunakuomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.